Na Mungu akaniambia, nenda kamwambie mtu mmoja, kama mahali Mungu anapokupeleka ni pakubwa, na maandalizi yako yatafanana na ya mtu. Kama kitu Mungu alichoandaa mbele yako ni kikubwa, destination yako ni kubwa, no matter vile ulivyo leo, no matter unavyojiona leo, no matter watu wanavyokuangalia leo, wanavyokuona, kama Mungu anakupeleka mbali, njia yako haiwezi kufanana na njia ya mtu mwingine. Na utanielewa, hata wale waliotunga nyimbo za vitabuni hawakuandika tu ili kutufurahisha. Kuna wengine walitunga zile nyimbo kutoka kwenye experience ambayo wameipitia. Kwa mfano, yule aliyeimba njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndiyo. Kama alipata ufunuo, anasema njia yangu iwe ndefu, manake aliona njia za watu ambazo ni fupi. Aliona mtu akianza masomo anaenda direct, njia yake ni fupi. Lakini yeye alipojitazama njia yake, anaiona destiny yake, lakini njia yake ya kufika kule alikoona haijafanana na mtu mwingine. Wengine wanaenda direct, hakuna kikwazo, yeye njia yake imekuwa ndefu. Lakini alijitia moyo kwa Bwana ya kwamba yule aliyeniambia ananipeleka kule, hata kama njia yangu ni ndefu, ninamwamini atanifikisha.